Kwamba wakazi wa eneo la Mafisini, eneo bunge la Msambweni katika kaunti ya Kwale, wanapinga fidia inayolengwa kutolewa na kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium kwa ununuzi wa mashamba yao ili kutoa nafasi ya uchimbaji madini. Wakazi hao wanadai kwamba fidia ya shilingi 300,000 kwa ekari moja wanayopewa ni chache mno na kusisitiza kwamba hawatahama katika eneo hilo hadi pale mwafaka wa fidia hiyo utakapoafikiwa. Serikali inalenga kuzihamisha zaidi ya familia 100 katika eneo la Mafisini kutoa nafasi ya uchimbaji wa madini katika eneo hilo.
300,000 hatuwezi kukubali kwa sababu katika tulipokuja huku hatukuja kuuza shamba na tulikuwa tunakuja huku kuishi, na walioko huku waliobaki ni watoto, wala si watu wazee wale walioshika shamba huku, walionunua mashamba. Kwa hivyo hiyo 300,000 hatuwezi kukubaliana nayo.
Katika haya mashamba yetu tumewekeza, tumepanda miti, minazi, michungwa, tunauza nazi, tunagemesha, tuna machungwa, tunasomesha nao watoto, tunajilisha maisha yetu hapo hapo, hatuajiriwe sisi. Kwa hivyo hiyo milioni laki yao tatu haiwezi kututosha.
Tumeona kutoka kule Lamu watu walilipwa vizuri. Tunaona railway ilipokuwa ikijengwa watu walilipwa vizuri. Tunaona hapa Dongo Kundu pia watu wakihamishwa wanalipwa pesa mzuri. Sasa sisi kuambiwa 300,000 hapo tunaona kama kuna onevu.